Utata mkubwa umeibuka Jumapili iliyopita kwenye shindano la urembo la Mrs. Sri Lanka baada ya mshindi wa zamani alipomvua crown mshindi mpya muda mfupi baada ya kutangazwa kwa kumshutumu kuwa ameshapewa talaka, kwa hiyo hakustahili kushiriki. Pushpika De Silva alitajwa kuwa mshindi wa mwaka huu na kushangiliwa na mamia ya watazamaji waliokuwa wamehudhuria shindano hilo katika mji mkuu wa nchi hiyo, Colombo. Muda mfupi baada ya kuvishwa taji na crown yake, mshindi wa mwaka 2019 ambaye vile vile ni Mrs. World 2020, Caroline Jurie alichukua kipaza sauti na kuongea mbele ya kadamnasi hiyo. "Nina ombi dogo," alisema. "Kwa Mrs. World Inc kuna sheria ambayo inabidi uwe umeolewa na sio ukiwa umepewa talaka. Kwa hiyo nachukua hatua yangu ya kwanza kwa kusema kuwa crown inaenda kwa mshindi wa pili." Kisha Jurie alimfuata De Silva kwa nguvu, akaitoa crown kichwani mwake na kumvalisha mshindi wa pili ambaye alianza kulia hapo hapo jukwaani, kulia machozi ya furaha na kuwashukuru majaji wakati De Silva akiondoka jukwaani.
There's a rule that you all have to be married and not divorced. So, I'm taking my first step saying that the crown goes to the first runner-up.
Shindano la Mrs. World ni la dunia nzima na linawahusu warembo walioolewa na lilianzishwa mwaka 1984. Mshindi wa kila nchi husonga mbele kwenye shindano la Mrs. World na washiriki lazima wawe kwenye ndoa. Baada ya tukio hilo, waandaaji waliendelea kumtaja De Silva kama mshindi rasmi wa shindano hilo, na kwenye maelezo yao wamesema washiriki walioolewa ndio walioruhusiwa kushiriki. De Silva alisema kwenye maelezo yake Facebook Jumatatu kuwa kwa sasa ametengana tu na mume wake kwa sababu binafsi, lakini hawajapeana talaka. Amesema kama asingekuwa anakidhi vigezo angeondolewa kwenye shindano hilo kuanzia mwanzo. Pia amelaani kitendo alichofanyiwa na Jurie na kudai amemtukana. Hata hivyo, Jumanne hii amesema amewasamehe wote waliohusika. Waandaaji wa Mrs. World Inc nao wamedai kusikitishwa na tabia aliyoionyesha Mrs. Caroline Jurie na kwamba atalazimika kuomba radhi.